Leo ni siku ya tatu tangu iliporipotiwa kutokea kwa janga la kuporomoka kwa ghorofa pale Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo janga hilo lilisababisha vifo vya watu kadha pamoja na majeruhi mbalimbali ambao walipatiwa matibabu na wengine wapo katika matibabu zaidi. Leo ni siku ya tatu ambapo tunamwona nahodha wa timu ya taifa Tanzania Mbwana Samatta akiungana na Watanzania wengine kwa ajili ya kutoa faraja kwa wale ambao walifikwa na janga hili, ambapo Mbwana ameweza kutoa faraja zake akiwalenga wale waliofiwa pamoja na majeruhi ambao wanaendelea na matibabu yao. Zaidi sana Mbwana Samatta amempongeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan kwa juhudi zake alizozifanya katika janga hili. Pia Mbwana Samatta hakusita kutoa pongezi zake kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa juhudi zake za kuunga mkono michezo mbalimbali ikiwemo mchezo wa mpira wa miguu, hususan katika lile goli la mama ambalo huwa analielekeza kwa ajili ya kuwatia moyo vijana wanaocheza mpira. Zaidi tumsikie Mbwana Samatta katika haya akisema.
Basi wawe na subira kama mwalimu alivyosema, kwa sababu kila kitu ni mipango ya Mungu. Hakuna mtu aliyepanga litokee hilo jambo, lakini Mungu mwenyewe ndo anajua kwa sababu gani lilitokea. Kwa hiyo wawe na subira, wa Mungu awatie nguvu waweze kukipita kipindi hichi kigumu. La pili, tunamshukuru mama yetu Mama Samia kwa kila zuri analolifanya. Ukiondoa hii ambayo ni goli la mama, watu wote tunalifahamu. Nadhani katika michezo mingi kumekuwa na mkono wake kuweza kuhakikisha kwamba michezo anaipa nafasi ya kupanda zaidi. Kwa hiyo tunamshukuru sana, tunashukuru kwa goli hili la mama, kiasi kimefika. Vijana watanisamee kidogo, itabidi nipoe nao mpaka kesho. Wasiponiona baada ya mechi basi family life itakuwa ni mipango ya Mungu, au sio bana? Lakini tunamshukuru mama kwa support yake, tunashukuru kwa yote ambayo anayafanya katika michezo, football, ngumi, katika kila mchezo ambao anaushika mkono, kwa yote anayoyafanya katika nchi hii. Mungu aendelee kumbariki, aendelee kumpa umri mrefu, na sisi tunamuombea aendelee kupata mafanikio zaidi na kuweza kuijenga Tanzania yetu. Asante. Tunawaomba ili tuweze kuwafariji wenzetu, basi kwa yoyote ambaye anaweza kufika kiwanjani siku ya kesho aje kutusapoti, tuje kwa pamoja tupambane, tulipambanie taifa, tupambane kwa ajili ya kupata tiketi ya michuano hii mikubwa Afrika kwa timu za taifa, ili tuweze pia kuwafariji wenzetu ambao naamini kwa kiasi kidogo inaweza hata ikawapa faraja kutokana na ndugu waliowapoteza pamoja na wengine wamepoteza mali na vitu kama hivyo. Na naamini mpaka kufika kesho serikali itakuwa imejitahidi kuweza kuwaokoa wote ambao bado wako chini.